Mtu ni utu, akikosa utu ni kitu chenye kutu. Mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, tunaizungumzia Jumatano ya tarehe 6 mwezi Disemba mwaka 2023. Karibu tuweze kumakinika viwanjani ndani ya ulimwengu wa kispoti. Kama kawaida, jina langu ni Henry Gongele Stegi na safiri nayo siku zote. Nakwambia ni ukiniongera nitakuwa na furahia zaidi. Kikubwa ninaomba niandamane nawe hadi tamati. Kwa maana hiyo siku zote wasema useme itengiaye msituni urudi na kuni. Pasina na kupoteza wakati, mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, karibu tuangazie tetesi za uhamisho wachezaji, ratiba na matukio hadi matokeo ya na sasa mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, tunaanza kwa kuangazia matokeo ya Women African Qualifiers hapo jana. Timu ya Botswana iliweza kuipiga Harambee Starlets goli 1 kavu. Ikumbuke kwamba mkondo wa kwanza jijini Nairobi hapa Kenya iliishia goli ama kufungana sare ya goli 1-1, na sasa kwenye goal aggregate ni kwamba timu ya Harambee Starlets ikapigwa 2-1 na ikuweza kutemwa nje kwenye mashindano haya. Kwingineko timu ya Togo iliweza kuipiga Tanzania 2 mtungi, lakini kumbuka kwamba mkondo wa kwanza jijini Dodoma Tanzania walipata ushindi mkubwa 3 mtungi, na kwenye goal aggregate ni kwamba Tanzania ikaipiga Togo 3-2 na kuweza kutema Togo kwenye mashindano hayo nje. Tuachane nayo ya Women African Cup of Nations Qualifiers, tuangazie matokeo ya CECAFA Under 18. Kenya hapo jana kwenye nusu fainali ya kwanza iliweza kutoka sare ya kutofungana na Tanzania kwenye dakika 90 na zile 30 za ziada, na kwenye matuta ya penalti Kenya ikaweza kuipiga Tanzania 4-3 na kuweza kutinga kwenye fainali. Lakini hapo awali Uganda ilikuwa imeipiga Rwanda 1-0, na kumbuka kwamba fainali itachezwa siku ya Ijumaa kati ya Uganda na timu ya Kenya. Tungoje tuone kana kwamba watoto wa Junior Stars watapata ushindi ama kutakuwa namna gani. Tuachane nayo ya Kenya, mpenzi mtazamaji, CECAFA na Women African Cup of Nations Qualifiers, tufuke mpaka tuingie ughaibuni, tuangazie ratiba, matokeo na matukio ya ligi kuu Uingereza. Kwenye matukio ni kwamba klabu cha Wolverhampton Wanderers kiliweza kuipiga Burnley goli 1-0, goli lake na mzungumzia Hijang kunako dakika 52. Kwingineko klabu cha Luton Town kiliweza kupoteza nyumbani mikononi mwa Arsenal ambao ni viongozi wa jedwali kufikia sasa 4-3, goli lake Declan Rice likimsaidia mwana Mikel Arteta kupata ushindi mkubwa kunako dakika za mwisho na kipindi cha lala salama. Na kwenye ratiba ya leo, mpenzi mtazamaji, kwenye ligi kuu Uingereza ni kwamba klabu cha Brighton watacheza dhidi ya Brentford, Palace wakaribishe nyumbani Bournemouth. Mwana Fulham baada ya kupoteza weekend iliyopita dhidi ya Liverpool 4-3 watacheza dhidi ya Nottingham Forest. Sheffield United wanacheza na Liverpool yake Jurgen Klopp. Aston Villa yake Unai Emery wanacheza na Manchester City yake Pep Guardiola baada ya kupiga sare weekend iliyopita 3-3 na Spurs. Na sasa kwenye mechi inasubiriwa kwa hamu na gamu, kila mtu anaisubiria ni Manchester United ikicheza dhidi ya Chelsea leo hii ndani ya uwanja wa Old Trafford kuanzia mwendo wa saa 5. Itakuwa namna gani? Kumbuka kwamba klabu cha Chelsea akijapata ushindi wowote nyumbani ama wamekutana na klabu hicho cha Manchester United tangia mwaka wa 2017. Maoni yako ni rushia hapo chini kwenye comment ya HENRIKH TV, nami nitakuwa napitia moja kwa moja. Tuangazie jedwali ya ligi kuu Uingereza, mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, kufikia sasa baada ya mechi 15, mwana Mikel Arteta yake Arsenal inaongoza na alama 36, klabu cha Liverpool nafasi ya pili yake Jurgen Klopp 31 baada ya kucheza mechi 14. Mwana Manchester City nafasi ya tatu baada ya kucheza mechi 14 alama 30. Aston Villa yake Unai Emery nafasi ya nne alama 26, alama 29 kumradhi. Klabu cha Spurs wanaingia nafasi ya tano na alama 27. Newcastle nafasi ya sita alama 26. Manchester United yake Erik ten Hag anashikilia nafasi ya saba na alama 24 baada ya kucheza mechi 14. Kisha Mauricio Pochettino klabu cha Chelsea nafasi ya 10 baada ya kucheza mechi 14 wana alama 19. Tukiachana nayo ya ligi kuu Uingereza, mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, tuangazie tetesi za uhamisho wachezaji barani Ulaya. Tunaingia kule Hispania na tunaanza na kambi ya timu ya Barcelona. Klabu cha Barcelona kimeweka wazi kuwa sasa golikipa wa zamani wa klabu cha Manchester United David De Gea ndiye chaguo la kwanza kuziba nafasi yake Marc ter Stegen ambaye alipata majeraha na anatarajiwa kukaa nje kwa muda ama kwa kipindi kirefu. Ikumbuke pia klabu cha Newcastle kutoka Uingereza kinamuinda mchezaji huyo wa zamani wa klabu cha Manchester United David De Gea. Tungoje tuone kana kwamba David De Gea atachagua kurejea kule Uingereza ama atajiunga na klabu ya Barcelona kutoka kule Uhispania.
Tutoke Hispania, mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, tuingie Uingereza na tunaanza na kambi ya timu ya Manchester United ambayo inaongozwa na Erik ten Hag ambayo ni Old Trafford. Klabu cha Manchester United sasa kinataka kumsajili goalkeeper wa klabu cha AC Milan ambaye ana usuru wa Ufaransa, namzungumzia Mike Maignan, ili akuje kumpa na upinzani mkubwa goalkeeper wa sasa wa klabu cha Manchester United ambaye ni Andre Onana mwenye usuru wa Morocco. Kumbuka kwamba klabu goalkeeper huyu Andre Onana amekuwa na matokeo mabovu baada ya kupanda na kushuka. Sasa thamani ya goalkeeper wa klabu cha AC Milan ambayo Manchester United wanamuwinda Mike Maignan ni pauni milioni 60. Tungoja tuone mwezi Januari United watakuwa tayari kutoa ofa hiyo ya pauni milioni 60 ili kumnasa kinda huyo goalkeeper huyo wa klabu cha AC Milan, namzungumzia Mike Maignan. Mchezaji wa klabu cha Manchester United Donny van de Beek mwenye usuru wa Uholanzi sasa amekubali kujiunga na klabu cha Barcelona mwezi Januari baada ya kukosa nafasi ya kwanza ndani ya kambi ya timu ya Manchester United ambayo inaongozwa na Erik ten Hag. Kumbuka kwamba mchezaji huyo Mholanzi anataka kujiunga na klabu ya Barcelona ili aweze kuchukua nafasi yake Pablo Gavi Mhispania ambaye kwamba aliweza kupata jeraha kwenye mashindano ya Euro Qualifiers mwaka 2024. Sasa klabu hicho cha Barcelona baada ya kumuwinda kinda wa klabu cha Liverpool namzungumzia Thiago Alcantara kiungo wakati, iwapo watamkosa sasa wana kila nia ya kuweza kumchukua kinda wa klabu hicho cha Manchester United ambaye inamzungumzia ni Donny van de Beek kujiunga na wao mwezi Januari. Tusalie bado kwenye kambi ya timu ya Manchester United ni kwamba iwapo winga wa klabu cha Manchester United namzungumzia Jadon Sancho mwenye umri wa miaka 23 na mwenye usuru wa Uingereza ataondoka, basi wana United wana nafasi kubwa ya kumnasa kinda mwingine kutoka Borussia Dortmund, namzungumzia Donyell Malen mwenye umri wa miaka 24 na mwenye usuri wa Uholanzi. Tutoke kambi ya timu ya Manchester United tuingie kambi ya timu ya Arsenal inaongozwa na Mikel Arteta. Golikipa wa klabu cha Arsenal mwenye usuri wa Uingereza na mwenye umri wa miaka 23 namzungumzia Aaron Ramsdale anafikiria kujiunga na klabu cha Newcastle United, lakini wawakilishi wa klabu cha Newcastle bado hawako tayari kutoa ofa ya pauni milioni 50 ambazo klabu cha Arsenal inataka ili kuweza kumwachilia mlinda lango huyu namzungumzia Aaron Ramsdale. Haya yanakuja baada ya mchezaji David Raya kuonyesha mchezo mzuri ndani ya kambi hiyo ya Fly Emirates na kuweza kunyakua nafasi ya kwanza kwenye klabu cha Arsenal chake Mikel Arteta. Tungoja tuone kutakuwaje mwezi Januari, Ramsdale atajiunga na klabu cha Newcastle ama kutakuwa vipi? Kumbuka kuwa klabu cha Chelsea pia wana nia ya kutaka kumsajili golikipa huyu Aaron Ramsdale. Tumalizie kambi ya timu ya Chelsea inaongozwa na Mwargentina Mauricio Pochettino. Klabu cha Chelsea sasa kimeanza kuwafuatilia wachezaji watatu kutoka River Plate. Wachezaji hao wana umri wa miaka ama 17 na wote wana usuru wa Argentina, na nao wazungumzia ni kiungo wa kati Echeverri Claudio, winga ambaye anapiga pembeni kulia, namzungumzia Ian Sobrepel, namzungumzia mchezaji mshambuliaji Agustin Rupato. Mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, mbona niende kinyume cha waliosema kwamba jua mingi wazungumzi mingi? Huu ndio ulimwengu wa kispoti. Jina langu ni Henry Gongera, zidi kufuatilia HENRIKH TV hadi wakati mwingine inshallah, au sio?